Kiukweli namuomba Diamond anisamehe. Wakati nayafanya haya niliyafanya bila kujua.
Okay.
Ndio maana nimesema hapo awali mimi nilikuwa natukana sana. Yaani nilikuwa natukana na kashifu.
Okay.
Kwenye kuongea sizingatii misingi.
Okay.
Kwa hiyo Rayvanny ndo akaniambia hicho unachokifanya sio kitu sahihi.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia pale mimi muda huo Rayvanny sasa Diamond alisha ni block.
Okay.
Kwa hiyo mimi niko hapa namuomba Diamond, samahani sana bwana bosi, tajiri ulini block kwa sababu nilikuwa nakukashifu na kutukana. Ah, I'm born again.
Mr Pimbi ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimkashifu sana Diamond Platnumz kutokana na vitu ambavyo anavifanya sana yake na maisha yake na kila kitu. Yaani hamna kitu ambacho kilikuwa kinatoka kizuri kikaonekana kizuri mbele ya macho ya Mr Pimbi. Amekuwa ni miongoni mwa wale watu ambao amekuwa akimkashifu kwa kila kitu. Na pia amekuwa akiegemea upande wa wasanii wengine, kwa mfano Rayvanny anakuwa shabiki wa wasanii kama vile Harmonize once in a while, au sio bana? Lakini ikija swala la Diamond alikuwa akimkashifu na sio tu kwenye ma interview, alikuwa akimkashifu mpaka kwenye Instagram, yani alikuwa akimfuata mpaka kwenye account yake pale chini kwenye comment section, anashusha mambo yake, fact zake, mambo yake mengi, matusi sometimes na vitu kama hivyo hapa. Sasa bana, imefikia hatua Mr Pimbi amejirudi na ameamua kumuomba Diamond Platnumz msamaha kupitia hii clip ama mahojiano ambayo alifanya na mtandao wa Bongo 5 TZ, na akawa anamuomba Diamond na kusema kwamba anaomba tu amsamehe, lakini pia amunblock kwenye Instagram ya kwake, sababu amesema kwamba mpaka kufikia muda huu hapa bana, ile block inamtesa kinoma yani. Sasa Mr Pimbi anasema kwamba mapema mwaka huu alishapatanga fursa ya kukutana na Diamond Platnumz, lakini hawakufanya chochote au kuongea chochote zaidi ya salamu. Tuna salamu ile kwa ni fupi tu, ile vipi, fresh, poa. Sasa Mr Pimbi bana amefanya mahojiano kusema kwamba amejirudi na ana akili zake timamu na amehisi kabisa kwamba alichokuwa anakifanya sio sawa na kilikuwa kama kinamkosesha heshima kwa Diamond Platnumz. Sasa kwake ameamua bana atumie fursa hii kwenye Instagram na kwenye mahojiano ambayo alikuwa anayafanya kuomba msamaha Diamond, na anatamani sana Diamond na unblock alafu maisha mengine yaendelee. Sasa ina maana kwamba Mr Pimbi kahamia sasa upande wa pili, amekuwa team Diamond Platnumz, sasa sio bana, ama team Wasafi niseme, si ndio? Sasa hivi sijui kama kuanzia leo na kuendelea atakuwa akisimama upande wa Diamond, atakuwa akimtetea kwa mambo yake, atakuwa akimsifia kama ilivyo kwa macha wengine ama kwake yeye, itakuwa ni maisha ya kawaida tu. Lakini kifupi ni kwamba mshikaji ameomba msamaha bana, anaomba kabisa kusamehewa na Diamond Platnumz. Let's wait and see kama Diamond ujumbe utamfikia na atamunblock na atamsamehe kama alivyoomba msamaha, ama ndio ataendelea kumkaushia. We don't know, but the thing is msamaha umeombwa bwana.